Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmatil a'la al'azu tam. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi subhanahu wa taala na kuletea dawa bora kabisa inayoitwa mwanga wa jua, Udu Shams, katika kutibia matatizo ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu. Ikhwani, tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametueleza baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, falyanzuril insan ila ta'amihi, afanye tafiti mwanadamu kutokana na chakula chake anachokila, kwa sababu katika tafiti hizo ya chakula hicho tunachokila, ndani mwake tutapata shibe, ndani mwake tutapata matibabu katika hali za namna hiyo. Yaani chakula unachokila leo, kumbe ndio chakula hicho hicho ulichokula leo kinaweza kikawa ni tiba kwako wewe, lakini hakiwi tiba maadamu kwa sababu hujakifanyia tafiti kwamba ukitumie kwa namna gani. Lakini kama ungeweza kukifanyia tafiti, maana yake ungeweza kutumia kama chakula, lakini pia ungeweza kukitumia kama tiba na ukaweza kupona maradhi yako. Na ndio maana mimi nakuletea tafiti ambazo Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye tafiti katika hali za namna hiyo. Udu Shamsi imebeba utafiti wa hali ya juu. Tena na mimi niweza kuwanukuu wanawazuoni, mwanachuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibb Shaabi. Lakini pia nimeweza kumnukuu mwanachuoni anaitwa Ibn Sina katika kitabu chake kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi. Nimeweza kunukuu katika hali ya namna hiyo, na leo nitakufikishia. Sikiliza ndugu yangu, pengine yawezekana matatizo yako au ya ndugu yako au ya baba yako ya mama yako, pengine Mungu amepanga ponyo yake iwe katika mkono wangu mimi. Nisikilize, naweza nikakusaidia walau hata kama ukaona ya kwamba umeshatibiwa sana lakini hujapona. Kumbuka hapa unaweza kutibika. Dawa yetu hii ya mwanga wa jua, Udu Shamsi, imebeba mimea aina 9. Dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, imebeba mimea aina 9. Na mimea hii aina 9 imewekwa humu kwa vipimo maalum, pasina kuzidisha wala kupunguza, kwa mujibu wa wanawazuoni namna gani walivyoelekeza, sawa, ili iende kuwa tiba. Lakini pia kwa mujibu wa watafiti wa tiba za sunna namna gani walivyoeleza kwamba mmea huu na mmea huu na mmea huu na mmea huu ukikusanyika kwa pamoja na ukawekwa ukachanganywa kwa kila mmea mmoja kwa kipimo chake maalum, basi unaenda kuwa ni tiba. Sasa nisikilize kwa idhini yake tabaraka wa taala, nikusaidie kwa siku hii ya leo. Tunasema dawa yetu hiyo ya Udu Shamsi imekusanya mimea 9. Mmea wa kwanza unaitwa Kamunu Aswad. Mmea wa pili unaitwa Thumu. Mmea wa tatu unaitwa Karkam. Mmea wa nne unaitwa Nainai. Mmea wa tano unaitwa Karfat. Mmea wa sita unaitwa Jarjir. Mmea wa saba unaitwa Zanjabil. Mmea wa nane unaitwa Karnafal, na mmea wa tisa unaitwa Khardal. Hii ni mimea 9 muhimu sana katika tiba. Laiti kama watu wangeweza kutambua faida yake, wallahi hiyo mimea wangeipanda hata ukumbini mwa nyumba zao. Sasa basi leo nakuelezea mmea mmoja unaitwa Jarjir, Jarjir, lakini kwa sehemu nyingine unaita rockets, sehemu nyingine unaoita rockets. Sasa mmea huu nao upo katika mchanganyo wa mimea hiyo 9. Leo katika hiyo mimea 9 ambayo iko humu na kuelezea mmea wa Jarjir. Sasa basi, kwanza wasifu wake uko hivi, kwa mujibu wa wanawazuoni namna gani wanavyoelezea. Anasema jarjir ni moja ya mboga mboga Kwanza kabisa ni moja ya mboga mboga zenye faida nyingi sana kiafya katika mwili wa mwanadamu. Jarjir au rocket ina faida nyingi za madini na vitamin za aina mbalimbali, vyote hivyo ni vyenye kuhitajika katika mwili wako. Hata hivyo, jarjir imechukua umaarufu mkubwa sana katika tiba mbadala. Lau kama watu wangelijua faida zake ya mmea huu kiafya, basi wallahi wangezipanda jarjiri mpaka chini ya vitanda vyao. Sikiliza hawa wanawazuoni jinsi wanavyoelezea umuhimu wa mmea huu katika hali ya kutibia maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa basi, leo naanza na nukta ya kwanza. Nukta ya kwanza na ya ubora na matukufu yanayopatikana ndani ya dawa yetu hii inaitwa Mwanga wa Jua, Udu Shams, ambayo ina mimea 9 ndani yake. Miongoni mwa mimea hiyo ndiyo mmea huu ninaoelezea leo unaitwa jarjir au rocket. Anasema dawa yetu hii ya Udu Shams inaweza ikaongeza madini ndani ya mwili wa mwanadamu na kwenda kuongeza vitamin ndani ya mwili wa mwanadamu. Ikumbukwe ya kwamba wapo watu ambao wanaugua maradhi, kumbe sababu ya maradhi yao wanaugua ni kwa sababu ya upungufu wa madini. Mathalani mtu akiishiwa na madini ya calcium, manake lazima atapata matatizo ya mifupa tu, lazima tu. Au mtu anapungua madini ya magnesium, lazima atapata matatizo tu, ataugua tu. Sasa kumbe kupunguka madini katika mwili wa mwanadamu kunaweza kumsababishia mtu maradhi. Na kumbe huyu mtu aliyepungukiwa madini, ili uweze kumtibia ni lazima umpatie dawa ambayo imekusanya madini yale ambayo ilipunguka katika mwili wake, ili aende kuwa salama kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wapo wengine ambao wanaugua maradhi mpaka leo hii ni wadhaifu kwa sababu ya kupungukiwa vitamins katika miili yao, katika hali za namna hiyo, na hiyo ikampelekea mtu huyu kuwa ni mdhoofu wa mwili. Sasa tunasema kwamba kumbe dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza kwenda kurejesha madini katika mwili wa mwanadamu na kwenda kurejesha vitamins za aina mbalimbali ndani ya mwili wa mwanadamu. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Isikilize hii ndugu yangu. Na wanachuoni hawa tena kafanya marejeo katika kitabu hiki ninachokutajia kinachoitwa Tibb Shaabi. Kitabu hiki ni cha mwanachuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal. Lakini pia rejea katika kitabu kingine kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi. Kitabu hicho kimetayarishwa na mwanachuoni Ibn Sina. Utakuta namna gani wanazuoni hawa wameeleza kwa mapana na marefu, na mimi nimejaribu tu kuwanukuu hapa, ingawa siwezi kuyamaliza yote. Huwezi kuyamaliza yote ndugu zanguni, na gharama ni kubwa ya urekodi kama hivi. Lakini tunasema sasa Jarjir imekusanya kiwango kikubwa sana cha madini yanayohitajika katika mwili wa mwanadamu na vitamini nyingi sana na antibiotiki za aina mbalimbali zinazohitajika ndani ya mwili wako. Jarjir ni tajiri wa madini chuma na phenolic acid na iod inapatikana ndani mwake. Lakini pia madini ya magnesium yanapatikana ndani yake. Lakini pia fosfora, madini ya fosfora yanapatikana ndani yake. Lakini pia madini ya calcium yanapatikana ndani yake. Na vitamin A zinapatikana ndani ya dawa yetu. Lakini pia vitamin G inapatikana ndani ya dawa yetu. Lakini pia vitamin H inapatikana ndani ya dawa yetu. Basi vyote hivyo ni kwa kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu, kitendo ambacho kinaifanya Jarjir kuwa ni mwenye nguvu ya kutibia shida zote ndani ya mwili wa mwanadamu. Na tunaposema hii dawa, na ndio maana nikakwambieni kwamba miongoni mwa dawa ambazo mimi nimepata kutibia na zikaonyesha maajabu makubwa ni dawa hii inaitwa Udu Shams au mwanga wa jua. Kwa nini inakuwa hivyo na kwa nini imekuwa na maajabu sana? Hata mimi mwenyewe nakuwa naishangaa. Ni kwa sababu pia kuna vile vitu ambavyo ndivyo vinatambulika kwamba ndio tiba yenyewe. Yaani si tu kula ile dawa ukajua kwamba ndio tiba yenyewe, bali ile dawa imebeba nini?
Ndani mwake ili iende kuwa dawa kweli. Na ndio maana Allah akasema falyanzuril insan ila taamihi, kwamba afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Na ndio maana utagundua kwamba kumbe madini ya fosfora, madini ya calcium, vitamin A, vitamin G, vitamin H, madini ya magnesium, hivyo ndivyo tiba yenyewe. Hivyo ndivyo tiba yenyewe, na huwezi kuvipata sehemu nyingine, lazima upate katika vimeavyo ardhini. Sasa moja ya tafiti ni kama hiyo, na mimi mmea huu wa jarjiri nimeukusanya ndani ya mchanganyo wa dawa hii inayoitwa Mwanga wa Jua, Udu Shams. Sasa popote pale ulipo wewe tunaambie, ndugu yangu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka Udu Shams, mwanga wa jua, nitakufikishia popote pale ulipo kwa hurma na uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, faida ya pili ya dawa yetu hii inayoitwa Udu Shamsi, tunasema huondosha maradhi ya mfumo wa upumuaji. Udu Shamsi, mwanga wa jua, hii inaweza ikaondosha ikatengeneza mfumo mzuri wa upumuaji katika mwili wa mwanadamu na maradhi yote ya mfumo wa upumuaji. Ni kwa nini? Ni katika hali hizi zifuatazo. Wanawazuoni wanasema kama hivi, wanasema miongoni mwa faida za jarjir ni kutumika kwa kutibia maumivu na shida zote za mfumo wa upumuaji na sehemu ya juu ya upumuaji ya mfumo huo. Kama jinsi ambavyo jarjir ni tajiri wa vitamin G, ndivyo ambavyo ikaweza kufanikiwa kuwa inaweza kutibia na kupunguza hatari ya kupatwa na mafua na pumu, na hivyo ndivyo ambavyo inaweza kutibia maradhi ya pumu. Sijui mnielewa. Kumbe matatizo haya ya pumu, matatizo haya ya mafua yanaweza kuleta athari ambayo chanzo chake kinaweza kaanzia kwenye mapafu kule. Kumbe ni kwa sababu tu pia miongoni mwa sababu ni kupungukiwa vitamin G. Sasa kumbe huyu anatakiwa apate dawa ambayo yenye ndani yake inapatikana vitamin G ili kwenda kusafisha mapafu yake na kufungua ile mirija yake ya mirija ya hewa na hatimaye kumuondoshea tatizo la nini? La pumu. Katika hali za namna hiyo. Yote haya utafanikiwa kwa kuipata dawa yetu inayoitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Ndio maana na kauli yetu tunasema talaa sabaha fatfaul qindila, kwamba asubuhi imechomoza na jua limechomoza, basi kibatali cha nini tena? Kizimwe tu, kwa sababu huwezi ukaweza kutumia mwanga wa kibatali kutembelea eti unajimulikia upate kuona wakati jua linaangaza. Kwa maana hiyo kile kibatali huwezi kuona hata mwanga wake. Kwa nini tunasema hivyo? Kumbe tunasema kwamba jua ndio linaangaza sehemu zote, mimea, wadudu na kadhalika katika ardhi yote, na kuvirutubisha vitu vilivyopo ndani ya ardhi. Na kumbe hata hivyo ndio usemi wetu tunasema dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza kwenda kuangaza katika mwili wako na kufanya research ndani ya mwili wako na kukuta matatizo yote na kuweza kuyaondosha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi katika hali za namna hiyo. Ndio maana tunasema tunaenda kuzima vibatali, hivyo vimaradhi vinavyosumbua katika mwili wako. Ikhwan, ndugu zangu, faida ya tatu ya dawa yetu ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, tunasema inaweza ni tiba bora sana ya maradhi ya mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Dawa yetu hii ya Udu Shamsi ni tiba bora ya maradhi ya mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Ni kwa sababu gani imekuwa katika hali ya namna hiyo? Isikilize katika hali ya namna hii tunasema nini hii jarjir au rockets, sawa? Ambao ndio mmea ninaoelezea leo hii, mmea wa rockets ambao nao unapatikana katika mchanganyo wa dawa hii, ambao dawa hii imekusanya mimea 9. Sasa kama jinsi nilivyoeleza, nimeeleza mmea mmoja mmoja, na leo hii nipo katika mmea wa rocket ambao unaelezea faida ya dawa hii maadamu na wenyewe umo ndani yake. Tunasema rocket hutumika katika kutibia mfumo wa umeng'enyaji wa chakula na pia ni tiba, ni tibio la ini, yani ini na hata zile bakteria zinazoshambulia ini katika hali za namna hiyo. Na hata kutibia mawe katika figo za mwanadamu.
Wale ambao wanasumbuliwa na figo, figo zimejaa mawe, sijui mirija ya figo imejaa mawe, mpaka kwenye kibofu cha mkojo unakuta kuna mawe yamesheheni. Kumbe unaweza kuipata dawa yetu ya Udu Shamsi ikaenda kukuacha katika hali iliyokuwa nzuri kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi. Miongoni mwa faida za roketi ni kuwa ina kiwango kikubwa cha lishe ambayo husaidia kuondosha tatizo la kujaa gesi tumboni na kuhisi kushiba. Kwa hiyo hata wale wenye mambo ya gesi, gesi tumbo limejaa, basi kumbe ukiipata Udu Shamsi itaenda kukutibia katika hali za namna hiyo. Ama faida ya nne ya dawa yetu ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza kwenda kurejesha afya ya macho. Macho yako ambayo macho yamepoteza muono, macho yamekuwa na ukungu, macho yamekuwa yanadhihirika mpaka mishipa ya macho imedhihiri nje, macho sijui yamekuwa yanatoa maji maji, maji ya manjano, macho yamekuwa yanatoa matongotongo. Kumbe tunaweza kwenda kutibia katika hali ya namna hiyo. Isikilize, tunasema miongoni mwa faida za dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, maadamu ndani yake kuna mmea wa roketi, ni kuwa kwake na kiwango kikubwa cha vitamin A, sawa, na beta carotene na lutina na zeaxanthina, ambavyo hufanya utendaji mzuri kwa kuhifadhi na kulinda afya ya jicho. B, kuondosha ukungu wa uono katika macho ya mwanadamu. Hii ni faida ya dawa yetu ya Udu Shams. Lakini faida ya tano, inafanya kazi ya kutibia tatizo la yale maradhi tunaita tadakhumu al-ghuddatu ad-darqiyya, tadakhumu al-ghuddat ad-darqiyya, durqiyya, sema anaita goita. Yeah, goita. Wale wenye tatizo la goita, kile kinachovimba hapa shingoni hapa kinakuwa kinundu kikubwa sana katika hali ya namna hiyo. Kumbe watu wa namna hiyo wanaweza wakatibika vizuri tu bila kukaa nalo umri na umri. Kumbe lile linaweza katibika hata bila hata operation katika hali za namna hiyo. Isikilize, iko katika hali ya namna hii. Tunasema dawa yetu hii ya Udu Shamsi inafanya kazi ya kutibia tatizo la goita kwa kuwa inaweza kuzalisha homoni ambayo itakayokuwa ni suluhisho la goita. Kwa sababu unapoitumia hii dawa pia nayo inaenda kuzalisha kitu kingine ndani wake, na hatimaye hicho kitu kinaenda kuwa ni tiba kwa kitu kingine vile vile. Ama faida ya sita ya dawa yetu hii ya Udu Shams, mwanga wa jua, tunasema inaenda kutibia ile mishipa midogo midogo inayosumbua katika afya na mwili wako. Inakuwaje? Inakuwa hivi kwamba dawa yetu ya Udu Shamsi inarudisha afya ya moyo na mishipa midogo midogo ya moyo na ile mishipa midogo midogo ya damu, kitendo ambacho kitaondosha matatizo ya damu, hivyo kuulinda moyo wako kutopata shida ya usukumaji wa damu kupitia mishipa mikubwa ya damu, hivyo kuondosha uwezekano wa kupatwa na maradhi ya moyo yenye kudumu kwa muda mrefu. Maradhi yenye kudumu ya moyo yenye kudumu kwa muda mrefu ni kama vile mfano tunasema pressure. Ni maradhi ambayo yanadumu kwa muda mrefu. Unaweza kumkuta mtu ana miaka 5 anaugua pressure, ana miaka 10 anaugua pressure. Sasa haya ni maradhi yenye muda mrefu, tofauti na maradhi ya kusema kwamba malaria. Hakuna mtu anayeugua malaria miaka 10, miaka 7. Mimi sijawahi kumuona. Sasa kama wewe mwenzangu utakuwa umepata kumuona alahi, basi unaweza kuniambia katika hali ya namna hiyo. Lakini pia faida ya saba ya dawa yetu ya Udu Shams ambayo inaweza kutibia matatizo ya aina mbalimbali, tunasema inaweza kuzuia kupasua kwa mifupa. Wale wenye tatizo la mifupa inapasua kweli kweli, tunasema dawa yetu hii ya Udu Shamsi inajenga mifupa na kuzuia kupasua kwa mifupa, kwa kuwa ndani ya jarjir kuna madini ya calcium ambayo yataenda kurudisha afya ya mifupa yako. Ama faida ya nane na ambayo nitaweza kufungia kwa siku hii ya leo ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, tunasema inafanya kazi ya kurejesha mwili baada ya mama kumaliza mzunguko wake wa mwezi. Inafanya kazi ya kurejesha mwili, yani mwili ukae sawa baada ya mama kumaliza mzunguko wake wa mwezi, na kumpunguzia tatizo la kupasua kwa mifupa Katika hali ya namna hiyo. Lakini pia faida ya tisa tunasema mmea nini, dawa yetu hii ya Udu Shams, maadamu ndani yake kuna mmea wa roketi, inafanya kazi ya kurudisha uwezo wa kijinsia na kufanya uzalishaji wa mbegu za kiume kuwa nyingi. Kwa hiyo wale ambao wana tatizo la wanaregarega, yani katika ndoa yao nguvu zimeisha, yani akitembea safari moja na hapo hapo kadondoka, hawezi tena basi ukiipata Udu Shamsi itaenda kufanya kuwa mlingoti chuma, bendera chuma, na kamba yake inaenda kuwa chuma kweli kweli. Lakini hata hivyo itamsaidia baba uzalishaji mzuri wa mbegu zake za kiume. Baba akitoa mbegu zinatoka kwa nguvu, kwa kuchupa, sio zile mbegu zinatoka kama zinachuruzika hapo utasema kama bomba fulani. Hiyo inakuwa sio njema, haijakaa vyema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wewe popote pale ulipo, nchi yoyote ulipo, niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka mwanga wa jua, nataka Udu Shams, nitakusafirishia popote pale ulipo, na wewe uende ukapate neema yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, tumeita Udu Shams na tukaita au tukaita mwanga wa jua, kwa maana nilikaa nikatafakari nikasema jua linapochomoza huwa vitu vyote vinaangaziwa na kila kimoja kinaneemeka kulingana na jua jinsi ilivyo. Na kwa umuhimu wa dawa hii jinsi ilivyo utendaji wake, nikaita ni mwanga wa jua kwa sababu ina uwezo wa kuingia ndani ya mwili wa mwanadamu na kufanya research kwa matatizo yote na kwenda kuyaondosha katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana tuna kauli mbiu tunasema talaa sabaha fatfa'ul qindila, yani asubuhi imechomoza na jua limechomoza, sasa kibatali cha nini kizimwe? Kwa maana ya kwamba dawa yetu hii imekufikia sasa, basi vile vibatali tunaenda kuvizima, kwa maana ya vijimaradhi maradhi vyote vinaenda kuzimwa katika hali ya namna hiyo. Inshallah mimi nikuage kwa siku ya leo kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.